Enyi ndugu zangu, enyi ndugu zangu, limithli hadha, kwa mfano wa ndugu yetu huyu tunamweka hapa, faiduhu. Hebu tuanze safari, tujiandae, tujiandae. Hivi wewe umetafakari hali hii? Umejiandaaje wewe? Wewe hujawahi kumzika baba yako, mama yako, shangazi yako, mjomba wako, rafiki yako. Hebu angalia wakati umefika makaburini, indama tahdhuru aljanaza li akhi au sadiqin au azizun laka fi almaqbara, wakati wewe umehudhuria makaburini kumstiri ndugu yako wa karibu kabisa, kipenzi chako unayemjua, wa thamani katika moyo wako, upo makaburini, fi almaqbara, waraita an-nas yarmuna alayhi fawqa, unaona watu wanagombania koleo, wanaweka pale. Watatayakan annaka lan tarahu mara thania, wewe unajua siwezi kumuona baba yangu mara ya pili, huyu baba yangu simuoni tena, huyu baba yangu simuoni tena, mama yangu, shangazi yangu, mjomba wangu katika maisha ya ulimwengu, huyu rafiki yangu, partner wangu ndio tunamstiri hapa. Wewe Muislamu, hivi hili tukio halikufanyi, halikushtui kujiandaa na safari ya kuelekea kwa Mola wako? Bahati mbaya, bahati mbaya, leo Waislamu wakifika makaburini kana kwamba wanakwenda kutupa mzoga. Makundi yapo, hawa wanazungumzia siasa, hawa wanazungumzia usajili, hawa wanazungumzia biashara, hawa wanazungumzia yani haiwashughulishi kile kitendo cha wao kwenda kuzika. Umma umeoza huu. Wewe unambeba mtu unakwenda naye makaburini, halafu ushtuki. Lia sana Mola wako, hali yako ni ngumu.